Bana, baada ya ushindi wa Yanga na Azam FC, Yanga ametakata kwa mabao 3 na kukumbusha kwa 0. Tunakwenda kuzungumza na taalam la soka, chambuzi lenyewe Steven Mapunda Garincha. Bana, afya yako iko njema njema?
Ya, mimi niko vizuri.
Haulalamiki, uzima upo?
Mungu ni mwema.
Wananchi mwashuhudia wakifanya baraa.
Ya, nimewashuhudia wananchi wamefanya jambo lao na mechi imemalizika, miguu ya bajaji imepatikana.
Yes.
Magoli yale ambayo yalifungwa matatu, Yamefungwa tena matatu, na rekodi ambayo imekaa sawasawa ni magoli 7 ya vichwa yamefungwa ndani ya wiki moja.
Miguu ya bajaji. Ndio. Okay.
Ukiangalia mechi ile ya kwanza yalifungwa magoli yote matano ya vichwa, na leo yamefungwa magoli mawili ya vichwa, likifungwa moja la mguu la penalty. Tafsiri yake ni kwamba kama penalty ingekuwa inawezekana unapiga penalty kwa kichwa, inawezekana ungefunga kwa kichwa pia. Lakini pia upande wa Azam pia walipiga on target mbili za kichwa ambazo alipiga Faisal Salum, umeona vizuri hapo eh? Lakini pia ukiangalia Djigui Diarra aliweza kusimama vyema na kuweza kuokoa. Lakini pia ukija kumwangalia pia Mwaikenda naye pia alipiga kichwa ikawa off target. Kwa hiyo kwenye Mzizima Dabi kuna siri ya kutumia vichwa. Yes.
Bana, kwako zilikuwa 90 za namna gani na nini hasa ambacho tumekishuhudia kwa Young Africans kuelekea kwenye ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Steven Mapunda Garincha?
Ya, of course nilichokiona ni kwamba Young African walikuwa wanahitaji zaidi kupata alama tatu katika mchezo huu, na kama ingekuwa wangepata alama tofauti na hizi, ingewezekana kwamba wangeweza kutengeneza doti ya hatari zaidi kwa upande wao. Wameweza kumaintain na kuweza kupata ushindi, na namna ya kuweza kupata ushindi ni kuhakikisha dakika 45 za kipindi cha kwanza wanakuwa mbele kwa uongozi, na hilo waliweza kufanikiwa. Dakika 41 tu Ibrahim Abdullah Bacca aliweza kupata goli na hilo limeweza kuwatengenezea wao sasa kuwa comfortable. Lakini ukiangalia Azam namna ambavyo waliingia katika mchezo huu, waliingia katika hali ya kuweza kuhitaji kuweza kupata hata sare ili mradi kuweza kutengeneza doti zenye heshima zaidi. Na ukiangalia namna ambavyo waliweza kufanya substitution zao, ukiangalia dakika 60 za kuchezwa walikuwa tayari washafanya substitution za wachezaji karibu wanne, ambao ukiangalia kwa substitution hizo walikuwa wanakwenda kutengeneza driving force katika eneo la mbele. Lakini utakwenda kusifu zaidi benchi la ufundi la Young Africa namna ambavyo waliweza kutengeneza utulivu, hawakuweza kuwa na haraka ya kufanya substitution, na substitution ambazo walikwenda kuzifanya zilikuwa zinakwenda kutengeneza stable katika eneo la katikati ya kiwanja, kumuingiza Damaro Kamara, kumweka Mudathir Yahya basi, lakini pia kumtambulisha mchezoni mtu kama Kibwana Shomari. Tafsiri yake ni kwamba kwa kile ambacho kilikuwa kimepatikana kuweza kukijengea uwezo zaidi wa kukilinda, lakini Mungu anakuwa upande wao na kwenda kupata goli la pili. Goli la pili utakwenda kusifu zaidi jitihada binafsi ambazo zimefanywa na Laurindo Aurelio Depu. Ilionekana kama mikimbio ambayo haina madhara alipokuwa amereceive mpira, alivyopokea katika hali ngumu ya kuzuia mpira usitoke, anafanya dalis, anaingia kwenye 18, anatangulia yeye kuwa wa kwanza, anajua principle ya mpira kwamba jaribu mpira kuweka katikati ya miguu yako ukiwa umeweka beki nyuma, kwa maana ya kwamba ukiwa na mipira within a ball wanasema, ukiwa umeweka mpira katika miguu yako, ina maana kwamba anayekuja nyuma yako akikugusa kwa namna yoyote ile, wewe unapata faida. Na aliweza ku maintain hiyo principle na kuweza kupata ile pigo huru la penalty. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mipango ambayo Young African kwa wachezaji binafsi, kwa zile jitihada binafsi ziliweza kuisaidia Young African kuweza kupata matokeo ambayo yameweza kuwapa kitu ambacho ni bora zaidi. Lakini pia rekodi nyingine ambayo imewekwa na Young African ni rekodi ya Pacome Peodoh Zouzoua. Ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua anaingia kwenye rekodi ya mchezaji kutoka Young Africa kucheza dhidi ya Azam na kufunga mechi mbili mfululizo katika mechi za mwisho wa msimu. Ukiangalia msimu uliomalizika Young Africa walikuwa mabingwa, lakini mchezo wa mwisho walicheza pale Chamazi, Yanga walishinda kwa goli 2-1. Goli moja lilifungwa na huyu Pacome Peodoh Zouzoua. Na leo hii pia michezo miwili inabaki kumalizia mchezo, katika michezo mitatu ya mwisho wanakutana na Azam, Pacome Peodoh Zouzoua anakwenda pia anafunga pia katika mchezo huu. Ukiangalia katika mechi ya mwisho Yanga anashinda goli 2-1. Prince Mpumelelo Dube aliweza kufunga, aliweza kutoa assist, alipiga mpira ambao ulionekana wa mbali zaidi, Pacome Peodoh Zouzoua anakimbia mpaka anakwenda kufunga. Na leo hii pia ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube pia anakwenda kuhusika katika magoli mawili, kwa maana ya kwamba anatoa assist ya moja kwa moja inakwenda kwa Ibrahim Abdullah Bacca, anapiga kichwa anafunga. Lakini pia Anapiga mpira unakwenda unagonga besela, unarudi kwake, anafanya tena second chance kupiga tena kwenye eneo la langoni, kipa anauokoa mpira, deflection, unakwenda kwa Pacome Peodoh Zouzoua anafunga. Kwa hiyo kuna some coincidence ambayo imezitokea kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube pamoja na Pacome Peodoh Zouzoua. Hii inaingia kwenye vitabu vya record ya kwamba ni wachezaji ambao wameweza kuhusika katika doti muhimu za Young African kuelekea katika hatima ambayo mechi ngumu ambazo zinawekwa kati ya Azam na Young African.
Sawa, binafsi ukitazama binafsi ukitazama, nataka nifahamu kutokea kwako maamuzi ya waamuzi. Wengi wanazungumzia mkojo penalty au kustahili, lakini wengine wanasema mwamuzi hakuwa bora kwa asilimia kubwa. Kwako mwamuzi leo amechezesha kwa kiwango cha ubora kwa asilimia ngapi, Mapunda?
Of course kwa upande wangu mimi nafikiri tukio moja tu ambalo watu wanaweza wakalizungumzia zaidi, tukio la penalty. Ukiangalia Laurindo Aurelio Depu alikuwa ameguswa katika eneo la hatari na yeye ndiye ambaye alikuwa na umiliki wa ule mpira. Kwa hiyo ukiwa umemgusa mtu from behind, hiyo inakuwa ni foul. Kwa hiyo kwa ile pale no doubt, no chochote, ile ilikuwa ni foul na ilistahili kuweza kuwa penalty. Kwa hiyo kwa ile pale mimi sina mashaka. Nimeona kuna baadhi ya watu wanafananisha tukio lililofanywa na Olise, Mbappe pamoja na Sadio Mane. Ukiangalia katika mchezo ule ambao France aliweza kumfunga Senegal, kuna tukio lilitokea la staili kama ile kwamba Olise alipiga mpira kwenye nafasi, walikuwa wanacheza kwenye open space. Olise alipiga mpira ulikuwa unakimbia kwenye space, wakati huo Mbappe akiwa anatokea pembeni anakimbia kuelekea kwenye uelekeo wa ugoli, wakati huo Sadio Mane akiwa anatokea eneo la karibu na sita akiwa anakimbia tena kwenda kuuzuia ule mpira. Kilichokuja kutokea, mpira ulikuwa mbele, Mbappe akiwa anakimbilia kwenye eneo la tukio na Sadio Mane pia naye alikuwa anakimbia katika eneo la tukio. Sadio Mane akachagua kufanya sliding. Katika sliding ambayo alifanikiwa kuifanya, alikwenda aliugusa mpira alafu pia akaenda akagusa mwili. Na ndio maana ukiangalia kwa sasa hivi kwa sheria ya sasa hivi ilivyo ya VAR, mwamuzi unapokwenda kwenye VAR kwenda kutazama, baada ya kutazama na kubaini maamuzi ambayo yameweza kufanyika, na wewe unapokuja kutoa maamuzi yako lazima uje utoe statement kwamba ni nini ambacho umekiona na kwa nini umeamua hivyo. Na ukimwangalia mwamuzi alikwenda kwenye VAR, alienda kutazama. Alipotazama aliangalia katika engo zote tatu. Alichosema baada ya pale akasema kwamba no foul inatakiwa iweze kuwekwa hapo. Na pia yeye mwamuzi kitu ambacho alikikosea tu kimoja tu kwamba aliweka ilikuwa goal kick na ikiwa corner. Umeelewa vizuri? Aliweka ikiwa ilikuwa ni goal kick, aliamini kwamba Mbappe alikwenda kugusa ule mpira. Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini ukija kuangalia mwamuzi baada ya kutazama pale, alipokuja kutoa statement akasema kulikuwa na mgusano kati ya Mane na Mbappe, lakini mgusano huo ulikuwa katika action. Umeelewa vizuri? Ukiwa katika wanasema ukiwa katika motion. Mgusano ulikuwa katika motion, hakuwa na mwenye umiliki wa mpira baina yao. Alafu ilikuwa ni slight, wanasema slight touching. Ilikuwa ni mguso ambao ulikuwa mwepesi zaidi na wote wakiwa wanauania mpira.
Mpira, okay.
Kwa mguso huo haunishawishi mimi kuweza kuweka tuta, kwa sababu mtu akiwa katika motion, wote mkiwa kwenye motion hakuwa hamna mwenye faida ya kumiliki mpira. Ukiguswa kwa namna yoyote ile utakwenda chini. Maana alienda chini pamoja na Mbappe pia naye alikwenda chini, lakini kwa sababu hakuna ambaye alikuwa na umiliki wa mpira, wote walikuwa wanakimbilia kwenye space kwenda kuumiliki mpira, ndicho ambacho kiweza kutokea. Na ndio maana ukiangalia mfano mpira ukiwa unawaniwa katika eneo la mbele, mchezaji A na mchezaji B wakipigana over shoulder kwenye kuuania mpira, hiyo inakuwa sio foul. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna mwenye umiliki wa mpira, wote mnauania mpira. Mpira ukiwa eneo la juu, mnaruka juu wote. Umeelewa vizuri? Mkiruka juu wote, wewe ukiweza kufanikiwa kuugusa ule mpira na yeye pia ukiwa umemgusa kwa namna ya over shoulder, wewe uliogusa mpira unakuwa na faida. Lakini kama mpira ukiwa juu, mimi nimeruka, alafu wewe hujaruka, umekwenda kunitegea sehemu kwamba ilimradi mimi niweze kuanguka. Umeelewa vizuri? Ukanitegea, foul inakuwa upande wako ingawa wewe hujaruka. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nina faida ya kuweza kuruka, wewe hujalinda uhalali wangu mimi wa kuweza kubaki kuwa salama. Kwa hiyo kwenye miguso ya namna hiyo inakuwa ina maana kubwa sana. Kwa hiyo alichokifanya Depu, aliweza kusimama within a ball akiwa mbele na beki akiwa nyuma, kwa maana kwamba any contact ikitokea hapo anapata faida aliyekuwa na mpira mbele yake. Ndicho ambacho alikitumia Depu.
Yes.
Sawa bwana, mimi nikushukuru sana Steven Mapunda Garicha kwa uchambuzi wako uliotukuka kweli kweli, ndugu yangu.
Shukran jazila.
Sawa bana.